Sana. Karibuni tena wasikilizaji na watazamaji, tupate kujifunza maandiko kuhusiana na hile swala la kubarikiwa ni macho yako. Kubarikiwa ni macho yako. Kwa maana jinsi tunavyojua ya kwamba macho yako yakiwa mema, pia mwili wako kwa hakika utakuwa bora zaidi, kwa maana macho ndiyo taa ya mwili. Kwa hivyo bila kukawia, ningependa tusomewe katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 16. Mathayo ni 13 mstari wa 16.
Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia.
Huyo ni Masihi anatuambia ya kwamba heri macho yetu kwa kuwa yanaona na masikio yetu kwa kuwa yanasikia.
Kwa Kiingereza inasema, but blessed are your eyes, for they see, and your ears, for they hear.
Kisha ningependa uteremke 17 tusikie zaidi.
Kwa maana amin nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie.
Manabii wa zamani walitamani sana wafikiwe na hiyo siku ya Masihi Yeshua, lakini hawakupata kufikiwa, kwa maana walikufa kabla Yeshua hajaonekana. Kwa hivyo ndivyo maandiko yanatuambia heri sisi, kwa maana chenye tunatazama manabii walitamani sana wayatazame, lakini kwa bahati mbaya mazuri hawakuweza kulitazama ama kulisikia. Kwa maana Yeshua alipokuja ni mambo mengi sana aliyofanya faragani. Aliponya watu, tena kwa kufufua watu, mambo mengi tu, lakini watu hawakumwamini. Kwa hivyo ndivyo sasa anaposema ya kwamba kubarikiwa ni macho yako kama yanaona. Kwa maana hata ijapokuwa alifanya miujiza tele, hata kuwafufua watu jinsi alivyofufua Lazaro, watu wengi hawakumwamini. Ndipo sana sema macho yako yakiwa mazuri, mwili wako pia utakuwa na mwangaza. Kama jinsi Mathayo 13:1 hadi 3, Mathayo 13:1 hadi mstari wa 3, tusikie jinsi huyu Yeshua alivyozungumzia umati. Alizungumzia umati namna gani? Yeshua
Siku ile Yeshua akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda.
Safi kabisa, huyu ni Yeshua. Watu walikusanyika, ndipo akaanza kuwahutubia kwa mifano. Akawapatia mfano wa mpanzi. Kama ukiteremka hapo utasikia. Lakini kwa nini Yeshua alikuwa anapatia watu kwa mfano? Tukiteremka 34 hapo hapo tutaweza kusikia.
Hayo yote Yeshua aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mifano hakuwaambia neno.
Kwa kweli, kwa maana Yeshua alijua ya kwamba hawa watu hawana imani. Kwa hivyo hakuwa na budi ila kuwazungumzia kwa mifano, kwa maana hata kama hangewazungumzia kwa mifano, hawa watu walikuwa wakaidi, wangeelewa jinsi alivyokuwa akitaka kumaanisha. Tena hicho kitabu hicho hicho 13, tuende 36, tusikie Yeshua, tuone kama wanafunzi wake pia walikanganyika kutokana na mifano aliyokuwa anafundisha akitumia.
Kisha Yeshua akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni.
Kwa kweli hapo tunaona kwamba hata wanafunzi wake hawakuwa wanaelewa hayo mafumbo Yeshua alikuwa anazungumzia watu. Lakini Yeshua kuna jambo aliwaambia. Aliwaambia hao mitume wake katika 13 hiyo hiyo 10 mpaka 15, 10 mpaka 15,
Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
teremka mpaka 15.
Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vyema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya.
Safi kabisa. Hawa ni wanafunzi wanamjia Yeshua na kumuuliza, kwa nini wasema nao kwa mifano? Naye Yeshua anawajibu kuambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Yahweh, bali wao hawajaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii anasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni na wasikii hawasikii wala kuelewa. Jinsi huyu nabii Isaia alivyotabiri ya kwamba masikio wanao lakini hawasikii, wala macho lakini wameyafumba, wasije wakaona kwa macho, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, naye Yahweh awaponye. Jinsi siku hizi kwa kweli, kama vile tujuavyo kwamba hamna mahali katika hichi kitabu ambapo inasema ya kwamba starehe siku ya Jumapili, lakini watu wanaamini ya kwamba siku ya Jumapili ndiyo siku ya sara, na huwa wanaenda makanisani japokuwa wana macho na masikio. Ukiwa na macho Waweza jisomea hiki kitabu na upate kufumbua mambo ambayo yule anayekuongoza ujue ya kwamba yeye anakudanganya ama anakuelekeza kwa njia iliyostadi, kwa kutizama na macho yako na kusoma na kuelewa. Ndiposa macho yako kama yatakuwa ni mazuri kwa hakika, utakuja kuelewa kwamba vile maandiko yasemavyo, kama vile pumzika siku ya Sabato kama siku ya leo, upate kujua hivyo ndivyo maandiko yatunenesa sisi tufanye, lakini si maagizo ya watu. Usijue walitoa mambo hayo wapi, na ikawa watu wengi walipodanganywa na hayo wakafanywa vipofu na macho yao yakawa hayaoni. Kwa hivyo ndo maana tunasema katika somo hili ya kwamba macho yako yakiwa mazuri, pia mwili wako utakuwa mzuri. Jinsi Yeshua hapo tumetangulia kusema, kwa vile aliulizwa na hawa mitume wake kwa nini waongea nao kupitia mfano, akawaambia hao, nyinyi mmebarikiwa kujua ufalme huu wa Yahweh, lakini hao hawajafanikiwa kuujua, kwa maana macho yao yamezibwa na Ibilisi Shetani, wasije kutazama mbele na kufunguka macho. Inagharimu hekima ili mtu kukombolewa, na ukombozi humfanya mtu kuwa na hekima zaidi na ufahamu. Ningependa utusomee kitabu cha Efeso 1:17 hadi 18. Waefeso 1.
Yahweh wa Bwana wetu Yeshua Masihi, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Kwa kweli umesoma Waefeso kweli?
Waefeso 1
1 mstari wa 7 mpaka 9.
Oh, nimesoma 17, samahani.
Naam.
Waefeso 1:7 hadi 19 hadi 9 inasema, katika yeye huyo kwa damu yake tunaye ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Naam.
Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo.
Huyo ni Yeshua, kwa maana katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi. Kwa hakika kila mtu ajua ya kwamba Yeshua alikuja duniani na akafanywa mtu mwovu na Wayahudi mpaka wakamhukumu apate kuangikwa juu ya mti. Jinsi tujuavyo nyakati hizo, mtu yeyote aliyepatikaniwa na dhambi ya kukufuru ilimbidi atundikwe juu ya mti. Hivyo basi ndivyo walimfanya Mesia. Ndio wanasema hapa, katika yeye huyo kwa damu yake iliyomwaga tukapata msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Yeye alikuwa mwenye neema, kwa maana hiyo neema ndiyo alitugawia sisi iwe ikututawala, naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi. Katika hekima yote na ujuzi, hapo ni vile unapotazama na kusikia unapata na hekima na ujuzi. Lakini kama macho yako ni mabovu na masikio yako pia ni mabovu, hekima huwezi ipata tena na ujuzi. Kwa maana Unaposomewa maandiko na mtu yeyote, iwe ni kasisi yako, iwe ni pasta yako, usipokuwa na hekima na ujuzi, anapoisoma unapata una daftari yako na kalamu, unanakili mahali. Unapotoka katika kusanyiko, ukifika nyumbani unayachambua maandiko yenye mlisoma ili upate kujua ya kwamba alikuwa unahubiriwa mambo ya ukweli ama ya uongo. Na kama macho yako ni mazuri na uko na hekima, utapata pia na ujuzi kwa kujua kama waelekezwa kwa njia iliyo stadi. Si tu ukaa ukisomewa, wewe unakaa hivyo tu kwa jinsi ulivyosikia. Inakupasa na wewe ukitoka hapo uende uyachambue hayo maandiko, na kwa macho yako kama itakuwa mazuri utakuja kuelewa, uwe na hekima na ujuzi. Kama vile tumesikia, yani kuleta mamlaka ya wakati mkamilifu, atazijumlisha vitu vyote katika Masihi. Huyu Masihi ndiye alijumuisha vitu vyote, na yeye huyo huyo ndiye anawahubiria watu kwa mifano, kwa maana watu walikuwa hawaamini. Kwa hivyo akaona ni vizuri atumie mifano ili wazidi kupotoka kabisa. Lakini hao mitume anawaambia ninyi, afadhali ninyi, kwa maana macho yenu yako sawa na yanaona, na masikio yenu yako sawa. Lakini kwa hao wengine, hao wamefumbwa macho, jinsi tumesoma vile Isaia itabiri ya kwamba macho wanaye lakini hawayaoni, lakini masikio wanaye lakini hawasikii. Yaani mtu anatazama na kuona yeye kweli macho yake anatazama, lakini japo hekima ya Yahweh hana. Hata anapopinduliwa hivi kwa mafundisho yasiyo sawasawa, yeye anageukia pande hiyo na hatimaye anakuja kupotea kabisa. Tena katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 3, ningependa usomee Ufunuo 1 mstari wa 3, tusikie naye Yohane vile anavyotuambia.
Amebarikiwa asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Si wale tu wanayosikia haya maandiko jinsi tunavyosoma kama wakati huu, kuyashika hivyo hivyo kijuujuu. Hapa Yohana anatuambia heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Usipokuwa mwelevu siku hizi, ndugu zanguni, utakuja kufumaniwa, kwa maana tumesikia Ufunuo anasema siku zikaribu. Kwa maana mwenye kubarikiwa ni yeye azishikaye, anaposomewa anatafakari na kutaka kujua ndani mno ukweli wa hilo jambo lililosomwa, si tu kusomewa kama gazeti ama riwaya. Japo ujue ya kwamba usipokuwa na macho yako mazuri ama masikio mazuri yaliyofunguliwa na hekima ya Baba yetu Yahweh, upate kuelewa haya mambo, kwa kweli utakuja kufumaniwa, uje utokomee, kwa maana huku safisha macho yako na masikio yako, huku yatoa taka, upate kusikia na kubadilika. Hebu tena tutazame katika kitabu cha Matendo 8:29, 26 hadi 28. Matendo 8:26 hadi 28.
Malaika wa Yahweh akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi, toashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya.
Kweli kabisa, huyu ni mtu aliyekuwa ametoka Kusi. Kusi ni Ethiopia. Alikuwa anaelekea Yerusalemu. Huyo mtu alikuwa na taratibu za kwenda Yerusalemu kumwabudu Yahweh. Sasa pale yule mtu huyu Filipo akaneneshwa na Roho wa Yahweh, akamwambia, inuka uende njia fulani, utamuona mtu anayekwenda Yerusalemu kuniabudu, ili upate kusoma naye, ndipo uone ya kwamba kama masikio yake yamefunguka ama macho yake yamefunguka. Ndiposa Filipo akanyanyuliwa juu juu kiroho mpaka akafika kwenye njia hiyo. Hebu tutizame alipofika alifanya nini katika hiyo 8:29 hadi 31.
Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea haya unayasoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana-kondoo alivyo kimya mbele yake amkatae manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujidhili kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Yule toashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba, nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa maandiko lilo hilo akamhubiri habari njema za Yeshua.
Kwa kweli Filipo alienda mbio akashikamana na huyo mtu, akapanda kwa gari lake, akampata akisoma chuo cha Isaia. Naye Filipo akamuuliza kama anaelewa. Huyo jamaa hakuwa anaelewa, kwa maana macho yake yalikuwa yamefungwa, hayakuwa yamefunguka. Ndiposa anamwambia Filipo, nitaelewaje kama hamna mtu wa kuniongoza? Huyo mtu alitamani macho yake yafunguliwe. Kama hangetamani macho yake yafunguliwe, angemwambia Filipo na kielewa kila kitu, lakini kwa maana alikuwa na hamu sana macho yake yafunguliwe, akasema, mimi silielewi ambalo ninalisoma katika chuo hichi cha Isayahu juu ya kama kondoo aliyekwenda kuchinjwa, Sikuamini, mimi sielewi. Naye Filipo tutazidi kusikia tukiteremka jinsi Filipo alipomfanya, alipomwelezea. Kisha huyo Mhabashi alipofunguka macho, kuna kitendo alinuia sana afanyiwe na Filipo. Sasa kwa kufunguka macho kwake hakukawia kutafuta kitu ambacho kilikuwa kizuri kwake, kwa maana macho yake yalipofunguka na mwili wake wote ukapata kuwa na nuru. Ningependa tusome katika kitabu cha Matendo 8, Matendo 8:35, Matendo 8:35. Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiri habari njema za Yeshua. Filipo inaonekana hapa akafunua kinywa chake akianza kwa andiko hilo hilo, kisha akamhubiri habari njema za Yeshua. Huyo mtu sidhani ya kwamba alikuwa amesikia habari ya Yeshua, japo alikuwa na desturi ya kusoma soma vitabu jinsi alivyokuwa anasoma kitabu hichi cha Isaia. Lakini hapa tunaona pia Filipo anamuongezea habari nyingine juu ya Yeshua. Hebu tutizame tena huyo jamaa alipofunguka macho ni tendo gani alilolifanya katika Matendo hiyo hiyo 8:36 mpaka 39. Matendo 8:36. Matendo.
Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatize? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yashua Masihi ndiye mwana wa Yahweh. Akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Yahweh akamnyakua Filipo, yule towashi asimwone tena. Basi alikwenda zake akifurahi.
Safi kabisa. Hapo tumesikia kwamba yule towashi alipofunguka macho, jinsi hivi tumetangulia hapa, Filipo alimhabarisha habari njema za Yeshua, jinsi Yeshua alikuja akawafia watu dhambi zao, akawa mkombozi wa watu. Yule jamaa aliposikia mambo hayo alifunguka macho na kuamini. Ndiposa maandiko yanatuelezea hapo alifika mahali kuna maji. Yule towashi akasema, si maji ndo haya? Nini kitanizuia nibatizwe? Wakashuka wote kutoka kwa gari, naye Filipo akambatiza huyo mtu kwa jina la Yeshua. Yule mtu akapata ukombozi, kwa maana alitamani macho yake kufunguliwa, naye Yahweh akamfungua macho, akaona mwangaza, akapata kubatizwa, akaungama dhambi zake na kuhesabiwa mtu wa haki pasina kuchinja wala pesa wala chochote, ila kwa kuamini yale maandiko aliyokuwa anasoma na kutamani sana kuelewa jinsi yalivyokuwa yanamaanisha. Na pale alipojua kupitia kwa huyu Filipo, alikuja kafunguliwa macho na kubatizwa kwa jina la Yeshua. Hivi ndivyo hata siku ya leo unaposikia haya yote yanayohubiriwa kwa ustadi na ukweli pasipo kuchanganywa, unapofunguka macho hauna budi ili tu ni kutafuta maji na upate kubatizwa kwa jina la Yeshua. Na ni kubatizwa kwa maji mengi, si kunyunyiziwa maji. Na tena upate kujua hile jina unalobatizwa kwalo, kwa maana majina ni mengi. Usipobatizwa kwa jina halali la Yeshua, wewe utakuwa tu ni kama umeogelea. Lakini utakapobatizwa kwa jina la Yeshua, jinsi huyu toashi alivyofanyiwa na Petero, vile Yahweh alikuwa amemwagiza Filipo, huyo mtu akapata kuwa na wokovu. Jinsi hivyo hata sisi siku ya leo unaposikia ya kwamba haya maandiko umeyashika na macho yako yamefunguka vizuri, usiwe na chochote kukukwaza na upate kuona maji, hauna budi ila tu ni ubatizwe kwa jina la Yeshua, ndiposa utakuwa mwenye kufunguka macho, uwe miongoni mwa wale Yeshua alikuwa anaongea nao pasi na kutumia mafumbo, kwa maana wao wanaujua ukweli. Lakini japo hutafunguka macho na kutamani kubatizwa, utazidi kuwa maandiko haya yakisomwa itakuwa ni fumbo kwako, itakuwa ni kama gazeti tu ama riwaya unayosomewa, kisha unapotoka hapo hamna chochote iko ndani yako ila tu ni roho wa shetani. Kwa maana hiki kitabu jinsi tunavyojua kwamba ni pumzi Yahweh aliwapa manabii wa zamani wakapata kutuandikia sisi kiwe mwongozo wetu. Ningependa tusomee Petero wa pili 1 mstari wa 2. Utafunga na hicho kitabu cha Petero wa pili 1 mstari wa 2 mpaka 3.
Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Yahweh na Yeshua Mwokozi wetu, kwa kuwa uweza wake umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Kwa kweli hapo tunahimizwa ya kwamba ni tumjue Yahweh na Yeshua. Hamna wokovu kama hayo mambo mawili hautakuwa nayo ndani yako. Kwa maana usipojua Yahweh na Yeshua aliyemtuma, kwa kweli hauna nafasi katika utukufu utakaokuja. Kwa maana hao unaobidishwa uwajue ndio watakuja na huo ufalme, si watu wengine watatumwa, ni wao hao watakuja. Na kama hukuwajua, hukujua baba yetu ndiye Yahweh, na tena hukujua jina la Yeshua mwanaye, kwa kweli utakuwa nje kabisa ya utukufu wenye watakuja nao. Kwa maana jinsi tumesikia kuwa neema na iwe kwetu na amani iongezwe katika kumjua Yahweh na Yeshua Masihi wetu. Kwa kuwa uweza wake wa Uyawe umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utawa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na neema wema wake mwenyewe. Kwa hivyo tunaona hapa ni Yawe ametuita, na katika kumjua Yawe na Yeshua ndipo tutapata kukirimiwa haya mazuri yote. Kwa hivyo ndugu zanguni, unapojua jina lake eti kwamba si Mungu ama Ngai ama vinginevyo, jinsi Mose ile jina alipopewa wakati alipokuwa Yawe anamtuma kurejea Misri, alipokuwa amekimbilia wakati alimua Misri na ukimbia katika nchi ya Midiani, pale alipokuwa analisha kondoo, akaona kituka cha wakamoto, akakaribia. Alipokaribia yeye akamwambia, vua viatu vyako, kwa maana mahali hapa ni patakatifu. Basi ndipo yeye akamwambia, nataka nikutume kwenye ulitoroka kule Misri, uende uwakomboe watu wangu wa Israeli. Pale ndipo Mose alimuuliza, na nitakapofika wakaniuliza nani nilinituma, nitawaambia ni nani? Basi pale Yawe akampa Musa jina lake hilo Yawe. Kwa hivyo hamna jina lingine liletalo wokovu isipokuwa jina hilo la Yawe. Kwa maana watu wengi sana walikuja wakaharibu mambo, jinsi kwa kuanzia kwa majina ya hiki kitabu tusomacho. Hiki kitabu, haya majina unaona hapa, sijui Petero, sijui Wahibrania, sijui Ufunuo. Haya maandiko, haya maneno, haya majina siyo yaliyokuweko kwa kile kitabu kilichopatikana cha zamani wakati wa Ezra. Kwa maana walipopata hicho kitabu wakati huo wa Ezra walifurahia sana, mpaka wakasimama kukiwa na manyunyu wapate kusikia habari ya kitabu hicho kizuri ambacho kilikuwa kimewapotelea, lakini wakakipata. Hakikuwa na majina haya. Haya ni mambo ya falme ile ilikuwa inatawala kwa kubadilisha ikaleta majina. Kama vile tunajua jina Esteri ama Esther. Esther hilo si jina lake, jina lake kwa Kiebrania ni Hadasa. Na vile tunajua ya kwamba nomino haibadiliki, hawa jamaa wakabadili. Ikazidi pia walikuwa na desturi ya kuwaita watu na majina ya mabari, yani masanamu walikuwa wanaabudu, kama vile wale vijana watatu waliokuwa Babeli, Shadraka, Meshaki na Abednego. Hayo majina haikuwa majina yao, kwa vile tunajua majina yao kamili yalikuwa Anania, Mishaeli na Azaria. Lakini yale majina walipopewa kule Babiloni yalitokana na miungu iliyokuwa imeabudiwa kule. Kwa hivyo watu wa zamani walikuwa desturi, kila wafanyacho, hata majina ya watu wanageuza na kuwapa majina ya miungu mingine. Hivyo hivyo, lakini hayo si makubwa. Makubwa ni kwamba hata jina la muumba wetu wakaliingilia, wakalifuta isipate kuonekana katika kitabu hichi. Ndiposa haya maandiko tunatangulia kusoma hapo ya kwamba kubarikiwa ni macho yetu. Utabarikiwaje kama tumesoma hapo ya kwamba yule atakayeokoka na furaha ni kwa yule atakayejua muumba wetu na mwanaye Yeshua. Na kama hayo majina huyapati katika kitabu hichi tunacho siku ya leo, utajuaje jina la Mwenyezi Mungu, jina la Yawe lilikuwa si Mungu?
Utajuaje jina la Yeshua si Yesu? Sasa hapo usiposikia jinsi tunavyofundisha siku ya leo, nawe uwe daftari na kalamu, uwe tunapotimiza, wewe unaingia ndani ya nyumba yako na kufungua na kuirudia, ndipo upate kuelewa. Hapo ndipo utakuja kufunguka macho na kuona ya kwamba wokovu hautakuja kwa majina mengine, jinsi vile tumetamatisha kwa kitabu hicho cha Petero wa pili 1 mstari wa mpaka wa 4, ya kwamba ni kumjua Yahweh na kumjua Yeshua. Hapo ndipo utakaponusurika, kwa maana Yahweh na Yeshua ndiyo watakuja wakati waliopanga mwisho wa dunia utakaofanyika, waje kuwahukumu watu na vitu vyote. Na kwa maana huu kufunguka macho na kuelewa jina la Yahweh si God ama Mungu ama Yeshua si Yesu, basi utazidi kuwa ndani ya giza. Kwa hivyo ndugu zanguni, ni vema unaposikia mambo kama haya ujiulize ulize mara mbili mara tatu, kana kwamba haya tunenayo hapa ni ya ukweli ama na uongo. Na kama ni ya ukweli, inakubidi ufunguke macho yako jinsi tumesikia huyu mtoashi alipofunguka macho akapata kubatizwa na akawa mwenye kurithi ufalme utakaokuja. Kwa hivyo ndugu zanguni, kwa hayo machache, Yahweh akitupa pumzi na afya, tutakuja kuongea zaidi.